Oh. Niko pwani bana, najibamba, nipo nakula raha bana. Niko Mombasa right now, so I cannot be available. Namwambia I'm not available. Kijamaa bado kinabishana, hey, kuja, tunajua uko hapa around, my friend. Mimi ni mtu wa vacations. Mimi ni mtu kwanza leo ni venye mfuko iko vizuri, nimekuja Mombasa. Lakini mfuko iko vizuri, I can go even to Dubai.
Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida, tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ya ndani ya nyumba leo niko na our beautiful girl. Genius at 19. You see, Sandra, at your age sikujua 100K inakaangaje. The only pesa nilikuwa nimeshashika mingi sana, maybe 15 ikienda sana yangu. Mambo,
Poa poa poa.
uko aje?
Niko fresh barida.
Uko
Niko firi.
Uko Steve Boy?
Niko shegede. Niko shege bila gwere.
Okay, sawa manzi. Is our boy, tumshike mkono pia yeye. Apae. Otherwise nashukuru sana kufika. How's you by the way? How's you doing?
I'm cool, I'm fresh, I'm just fantastic. I'm fabulous.
Umezoea maisha.
Yeah.
Eh? You're not crying anymore.
Ah, no, no, not anymore.
You're no more
I'm no more a crybaby.
a crying baby.
Nada.
Yeah, that is the word. Uh-huh. Mpaka naona ume nini meno. Hey, hey. Haki maisha wewe. Eh? Ama kuna kasponyo kana kuspoil.
Ah, sina sponsor. I'm on my own. I pay my own bills. I do my own stuff.
Eh. You're paying what?
My own bills.
Mm. Now you have the money.
I buy myself food. I do, yeah.
Mm.
As in, I don't have anybody.
That's good. That's cool. Anyway, uko aje?
Niko fiti.
Uko fiti. About kwanza nashukuru sana kwa kufika wewe.
Uh-huh.
About ile the investigation yenye tulikuwa tunaendelesha nayo.
Mm.
Imefikia bado tunaendelea. Bado tunaendelea. So nilikuwa nataka kuuliza, there's this video ABDALLAH alinitumia. Sijui alikutumia wewe?
Gani?
Okay, unajua ABDALLAH mahali yako sahi?
No, no.
Hujui? Okay. You see this guy of yours?
Amefanya nini this time kutuamaze? This time what's the news?
Ngoja niko. I guess nimeconnect WhatsApp yangu na hii desktop.
Now what's the news?
Let me show you. I don't know. Ngoja kidogo.
Sasa videographer. Uko poa, uko poa.
Okay. Okay, let me check out this one. Okay. Wanasema kama siwezi buy gari, naweza buy mzinga, bora zote zinatubeba. Naendelea aje?
Naendelea poa.
Unasema unaendelea fresh barida. So this guy of yours alinitumia hii video. I guess I'll put it, nitaweka ile design ya nitaweka hapo kando screen watu waone, kwa sababu alinitumia WhatsApp. Nimeconnect nini yangu na WhatsApp hapa. Let me show you because my phone is dying. Oh. Oh. Is what? Sandra, Sandra, Sandra.
Ifinyiki.
Kwani ifunguki?
Nashangaa rada. Nashangaa ring. Imefunguka. Hii mashini yangu saa ingine hiyo husumbua. But soon I'll buy one. Okay. Guess iko hapa. Yeah, this one. Akaniandikia Unstoppable Abdallah.
Hello guys, this is Abdallah the Unstoppable. Leo niko Mombasa, Mombaraha. Pwani si Kenya, Diani Beach, eh? Okay guys, you know I don't like bragging and I don't like sending videos to anybody or anyhow. But now, you are DJ, eh? And the DJ or director or something called Director J. Mtu shenzi ananipigia simu ananiambia niende kusuluhisha mambo kwa ofisi, kwa studios. Oh. Niko pwani bana, najibamba, niko nakula raha bana. Niko Mombasa right now, so I cannot be available. Namwambia I'm not available. Kijamaa bado kinabishana, hey, kuja, tunajua uko hapa around my friend. Mimi ni mtu wa vacations. Mimi ni mtu kwanza leo ni venye mfuko iko vizuri nimekuja Mombasa. Lakini mfuko iko vizuri, I can go even to Dubai, to Zanzibar, to many, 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 many good places, eh? So Director J, this is a video I'm sending to you so that you can know Abdallah is not your age mate. Abdallah si mtu wa kuchukulia tu hivi hivi mzaha mzaha. And by the way, kama mko na Sandra, tell her kuja Mombasa tujibambe, aache stress mingi. Nairobi kuna pressure, pressure. Eh? But for now, I'm at Mombasa, Diani Beach, as you can see guys, ni kujibamba tu, eh? Watu unaona watu, unaona kumetulia, place imetulia, place tulivu sana, eh? So Director J, I have something to tell you my brother. Mimi Mombasa ama sehemu yoyote ile naweza penda niamke niseme leo saa 6 nafika Mombasa. And by the way, sikufika hapa ati na gari nini as you, hey, relax, relax, eh. As you can see, watu wana hey, yeah. Nakula raha, eh? So as I was saying, Director J, popote ulipo, unajua hii video ni wewe natumia plus your fans. Popote ulipo, just know my friend, eh? Sikukuja hapa na gari. As you know, I sold my car. Nimekuja hapa na ndege, eh? Nimefly. That's why I'm telling you, naweza penda niseme hey, leo saa hii ni saa 2 niko Nairobi. Saa 6 nitakuwa Mombasa na nakuwa Mombasa. Si lazima nitume video, but because wewe unanidharau wingi mpaka upate evidence, I will always prove you with evidences. Mimi ni mtu nikisema ni evidence, hey, relax. Relax, niongea na hii mtu anaitwa Director J, eh? Director J, you can see bana, ni raha, ni raha bana. It is a massive enjoyment. So Director J, I'm at Mombasa, sitaki shenanigans zenu pale Nairobi, kula mateso, tesekeni. But mimi wacha nikula raha kidogo, mlikuwa mmenikimbisha sana, mmenichosha bana, mmenichosha. Yes, I'm coming, I'm coming. Just a minute. Mlikuwa mmenikimbisha sana, eh? Mlikuwa mmenisumbua sana, mmenipeleka mbio zingine haziko, nika decide nikuje ni vacation. Do you know what is a vacation, dear Director J? Eh? Unajua vacation nini? Vacation si Si ya kuenda kukula chapati choma huko. No, vacation ni ukuje utulize akili, upange strategies. And trust me you, kama Sandra hajarudisha hizo mabales, hajalipa rent, don't call me. I'm not coming to Nairobi unless mmefanya hivyo. I'm not appearing in your shenanigans meetings unless mfanye kitu nimesema. Or less mtafute mtu anaitwa lawyer. You cannot know. Maybe tuko na malawyers hapa. Maybe nimekuja kuwanunulia chai mbili. You cannot know. Eh? Mimi ni mtu naweza lipia watu wengi bana. Na sijashika pesa ya bank, sijaguza bank yenu. Nikiguza mtasema oh sijui nini, oh sijui nimeguza pesa ya bank. No, this is my money, pure my money. Okay? So Director J, as you can see, this is Mombasa, Mombara, Pwani si Kenya, eh? We are not at Kenya right now, eh? This is Mombasa, eh? Tuko Mombasa kidogo kidogo, eh? Yaani kwa kidogo tu, eh? Tuna enjoy. Hey, hey, relax, hey. Hey, hey. Hey, relax, just relax, okay? So guys, kirudi Nairobi nitawaambia. Alafu Director J, nataka kuambia watu wako bana wa subscribe kwa YouTube channel yangu. Mliniforce nifungue hizi vitu, kuna watu wanataka sijui kuniambia nini. Don't take calls hivi hivi. Meet me at YouTube. Nimefungua channel na sijafungua nikuwa blogger. I'm not a blogger. I don't know even hata venye mnasemaga sijui ni subscribe to my, what is that? Okay. Nimefungua channel inajiita Abdallah TV. Abdallah TV Caps, eh? Mtu yoyote anataka kuniongelesha, mtu yoyote anataka kuniuliza swali, I'll be dropping videos pale. Director J, ambia watu wako wa subscribe bana. Unajua sisi ni marafiki, eh? Otherwise, Director J, I can pay for you a ticket bwana, ufike Mombasa if you want. Unaweza kuja na Sandra, I can pay for you. Eh? Unaweza kuja niwalipie mfike Mombasa mjibambe bwana. Kula raha, sehemu tulivu bwana, eh? Upepo baridi, inaitwa kubarizi. Pole pole tu.
Upepo mwanana.
Upepo, mashallah, inshallah. Upepo mwanana. Eh! Oh, hey, hey. Hey, unacheza na Abdallah bana. Tuliza, tuliza niongea na watu. So guys, hii video nimeifanya wasukumia, eh? Hii video nimeifanya niwasukumie muone. I don't brag for nothing. And this is not bragging. This is enjoying my sweat, eh? Director J, I hope hii video itakufikia. I hope itafikia mashabiki wako. Nikirudi Nairobi, nitakam tupambane and I hope umejipanga.
Yeah. So umesikia? Hiyo ndio kuko. Ah, usianze kulia tena.
Siwezi lia.
Usianze kulia tena.
Siwezi lia.
And I have this question. After seeing this video, there this guy is bragging akisema ati kuna anakula jasho yake. Then nikakumbuka kuna story ingine imetokea majuzi juzi. Sijui kama umeiona au umesikia about a guy by the name Jack.
This one is something else.
Have you seen that video in another channel?
Nimeona so far.
So ngoja kidogo tu niweke stuff flight mode. Nilikuwa nimesahau guys, I'm sorry. That won't happen again. I'm sorry. No, mbona ingi? Okay. Najua hii haiwezi nyamaza hii. Mtu angechukua niweke kwa moto. Don't know what the problem is, but so Sandra, have you seen that video?
Nimeona.
And what came over your mind maybe after?
He's a fool. Kwani kwa look alike, sio tu ni yeye.
Okay, after kuona uliongea naye, mulimuuliza anything?
Mpigie hata saa hii.
Nimpigie tena?
Mpigie.
Unasikia vile anajibrag huko?
Nimeona. That's why nasema huyu tu ni fool. It's nothing else but a fool.
Au kutumia video wewe?
Hakunitumia, nitumie mbona? Anajua tu vizuri mimi siwezi entertain ujinga kaa hizi. Ndio maana akakutumia wewe.
You mean as entertain? Sandra, eh? The unstoppable. Sasa mtamwambia nini saa hizi? Hmm? Juu maybe atakuharibia, itakuwa maybe atakuharibia jina.
Na jina akisema nini?
Ama maybe I mean atakuharibia moods bure. Maybe. Hmm? The unstoppable one.
Eti Jack.
Tangu mkae na yeye ushaisikia jina kama hiyo?
Mimi sijaisikia jina kaa hiyo. Sijaisikia ati jina Jack. Hata nilishtuka sana kuona hiyo vida.
Hmm?
I shtuked.
Mhm. Sasa sijui. Sijui sasa.
I was shocked.
Hmm.
Hadi nikashindwa.
Okay. So since mtoke hapa mjaongea naye tena? ABDALLAH. Search. This guy.
Huu ni headache.
Sijui hata kama niko na credit. Leo tubuy credit.
Halo.
Mkuu ndugu yangu.
Bwana bana, nikusaidie vipi bana, nikusaidie vipi?
Kwa starehe mbaya sana.
Sikiza.
Halo.
Kuna mtu anataka kuongea na wewe hapa. Hebu ongea naye kidogo.
Nani bana, nilikwambia niko bara bana na jibaba, ni nini baya? Achana na mimi.
Hebu ongea na mkeo hapa.
Hello.
Hebu ongea nisikie ni nini mnataka bana, najibarizi bana. Sasa hivi niko busy na watu bana, kwa jibaba, nini baya?
Kwani wewe ni Jack tena?
Ati Jack sio, Jack ni nani?
Kwani ujiona unataka kusema ujiona video hiyo video?
Wewe bana, nilisema niko rahani, yani niko Mombasa si pwani bana, achana na mimi nijibambe.
Nachana wewe aje?
Achaneni na
Kwani hii kitu iko aje? Kwani wewe ni Jack ama wewe ni ABDALLAH? As in, kwani
Jack ni nani? Oh, Sandra, Sandra my VP, kwani hujui mimi ni nani?
si wewe ni ABDALLAH na hii story na Jack inatokea wapi?
Hadi uni
Mnafanana aje?
wachana na huyo kijana. Kuna mtu anaendeleza story ya ziko. I'll explain this, eh? I'll explain this when I'm back to Nairobi. Sasa najibamba.
Na how comes mnafanana?
Sasa utamwamini ama utaniamini? Kama unamwamini upigie simu basi.
Utaniongelesha vile unataka ati juko Mombasa.
Hadi
Hautaniongelesha vile unadai juko Mombasa.
fanya aje?
Aje?
Mimi nakuuliza, utaamini huyu kijana mwenye anasambaza rumors za ujinga ama utaniamini?
Ona we fanya hivi, we nipe 200K na boutique mimi niende place naenda.
Nakuuliza aje?
Mi nasema aje?
Ah.
Nipe 200K na boutique mi niishie, as in nitoke hii story.
Okay, Sandra, utapata hizo vitu unauliza, lakini nakuuliza swali moja.
Lakini nini?
Nakuuliza, umepata bill ama umelipia bills, umelipa rent?
We nipe share yangu nakwambia mi nitoke. Bills na rent hiyo ni kwako.
I'll only give you 200K and the boutique if you bring the bill and if you pay the rent.
Cheki mi nimechokea hii story walai, nimechokea. Kwa unanipea ama unipei, unanipea ama unipei.
Nitakupea ikiwa utalipia hiyo 200K, no, ikiwa utalipa bill na utalipa rent.
Na kaa sitalipa,
Ati?
na kaa sitalipia.
Si kama utalipa tunapatana na lawyer bwana. Uko na lawyer, kama nikupatie lawyer.
Sijui unakuanga aje wewe.
Sasa hata wewe unaingizwa na story za huyo kijana mwenye anataka views, anasema mimi ni Jack.
Zi, hapana, mimi nimechoka na hii story, nataka tu share yangu mi niishie basi. Kwa huwezi nipea tu equal share.
My friend, I don't need stress bana. Kwenye niko vita. I'm in Mombasa barizing, eh. Wewe people na stress.
Sasa hiyo inanihusu aje? Inanihusu aje juko Mombasa? Inanihusu aje?
Sijui kama unasikia muziki, ninajibamba vibaya sana.
Sasa mi inanihusu aje surely ABDALLAH?
Fanya aje Sandra? It is an easy task. Eh? Bring the bill and pay the rent and I'll give you 200K and the boutique.
Ona, mimi nataka sahi, nikishalipiza vitu utanipea equal share. Mi nataka sahi sahi.
Juu nikishalipia hizi vitu zote lazima utanipea equal shares kupimi.
Tunataka sahi sahi.
Siwezi lipa rent na unipe 200K.
My beautiful girl Sandra, I'll give you the shares, eh? I'll give you the shares, Sijakataa, but first bring the bill, pay the rent, then I'll give you the shares.
Hapa kitu anaongea pa maana.
That is the promise I made before everyone.
Sasa una vile ameruka.
But for right now, I'm at Mombasa enjoying barising, eh?
So what?
See?
Enjoying so what?
I'm barising. Ninakula, umeikula,
It doesn't concern me, ABDALLAH. It doesn't concern me in any way.
Look, I want to pay for your ticket ukuja, eh?
I don't hiyo pesa ticket nipe, nikie na share yangu pamoja unipe, ama hiyo pesa ticket lipa rent.
Ama fanyaje, I'm sending for you 50K ujibambe. It is not from the,
Do hivi, that ticket, that money you will use to book the ticket, go and pay the rent.
it is not, listen, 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 it is not from the boutique, it is not from any account. It is from my pocket. I'm sending 50K ujibambe.
From your pocket how?
Twende taratibu.
Juu nimeona kuna video umetumia je ukijibrag hapo ati yo, ati ye, ati yo, ati ye.
What? Hello?
I've seen your clip.
Fanya aje? You guys mkipata kitu ya maana ya unasemaje?
Ona pia uniambie kitu ya maana.
I'm busy, I'm busy bana. Mnanisumbua, mnanisumbua. Nyinyi tafadhali sikiza mziki.
Samekazwa. He calls himself unstoppable.
Ya kuja nipe shares zangu niondokee hii story. Kazi nipe equal shares basi mimi nipe 200K na boutique mimi nitoke.
Okay. Sandra, I guess right now we are dealing with this case in a mature way. No, no, no more crying, no more sympathy, no more just we do it like professionals, right?
Yeah, no more cry. Exactly.
So after ni tulifanya ile investigation, at least we got a better DCI. Unaona, someone who is willing to work with us. Unaona, and that makes me feel comfortable. At least for the first time they'll be proven. At least atakuja, I guess mtaongea, mtakuwa fine, unaona. And soon about the lawyer that the one mimi nilikuwa nimekwambia, alikuwa unfortunately alienda out of the country, but aliniambia atarudi, unaona, although he is following everything. I don't know whether you have one mwenye ako ready saizi.
Nitakwambia ikiwa ready.
Akaniambia tu ako ready. So guys, tujasimamisha hii kesi. It's only that we had to take some time mimi to do my own investigation while at least wachukue pia break, huyu afikirie kivyake pia, maybe afanye vitu zake. And you can hear the gentleman, Mr. ABDALLAH himself, Mr. Unstoppable, is doing his barizing. Is it barizing? In Mombasa, enjoying himself. That is fine if is he enjoying himself, ni poa juu ni maisha yake, but as far as she's concerned, hafai kufanya fanya vituko, anafaa pia understand there is this and that.
Yeah, you need to understand that.
True. Yeah. So guys, let's not take that time mingi. It's only that nilikuwa nataka kujua kama hii video hii alijua.
Sikuwa naijua, ndio nimejulia kwako.
But wewe usijali Sandra, everything is going to be alright, right? So yeah. Otherwise pia I guess there's a video we did yesterday ama ni juzi, yeah. So my machine zimekuwa ziko na shida, that's why nime take time. I have lots of videos zenye nimefanya vijana na pia na mimi kando na hii nayo ndio imerudi juzi juzi, ilirudi juzi ya huyu. So msione pale imeingia like imevaa hii shati hii nini useme rada. It's because mi sijai kaa 4 days kama sija upload. Pia kumekuwa na hiyo shida, ndio nimesema mara kadhaa kulikuwa na shida, but The problem is going to be solved. And I guess by today's on Friday, Saturday, that is tomorrow, you'll be having, we'll get back to our daily routine, right? Yeah, thank you and keep subscribing. Pia support Sandra pale kwa Sandra Show. Show her love. Make sure you'll send me your link. I'll pin for you at least. I guess kuna watu wengi sana wanaulizanga where they'll get to know you.
Thank you.
No, they'll get to know you more pale kwako. Sawa. Thank you guys and keep the support on. We'll be doing our best. Thank you. Man Kenya.